Na mtazamaji, tunaendelea na Maskani kwa hivi sasa, kama tulivyopata sehemu yetu ya kwanza ya mahojiano ya Crispin Otieno akiwa amekaa naye gavana wa Kisii Simba Arati. Narudisha usukani kwake ili atueleze mengi, maana tunajua kwamba ile siku ya mazishi kila aliyeshika kipaza sauti ama kila alienda katika mitandao ya kijamii alisema na baba aliniambia, baba aliniambia. Je, hizi kauli hizi Simba Arati anazichambua vipi?
Na wakati ambapo mlikuwa mnazungumza katika mazishi yake hayati Raila, viongozi wengi mlizungumza pale, akiwemo katibu mkuu wa chama, na mlionekana kila mtu anavuta upande wake. Je, ni nini haswa ambacho Raila alizungumzia wakati ambapo mlikutana kule Agile? Kila mtu anasema kwamba hivi ndivyo baba alisema, mwingine anasema baba hakusema hivi, baba alisema hivi, baba alisema nini?
Kile kitu ambacho papa aliongea kilionekana kwa TV, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema one term, two term nini. Baba akasema hii upuuzi ya one term na two term tuachane nayo. Nani amewaambia eti two term mnazunguka mnazunguka ama one term? Wachana na hii upuuzi. Sisi kwa miaka moja huu umebaki na nusu, wacha tufanye kazi na tuko kwa hiyo serikali. Tukifika 2027 tutawapea mwelekeo, lakini tuko kwa hii serikali kwa sasa. Kwa hivyo baba alikataa mambo ya kugawanyisha wananchi kwa mirengo ya one term na two term. Watu ndio watapiga kura. Hata juzi nimekuwa na mkutano baada ya kumaliza huku, nauliza, ukiongea mambo ya one term na una kura, utanifanyaje kuwa one term mimi? Ama hauna kura unaniambia two term, utanifanyaje kuwa two term na hauna kura? Hili ndio tunauliza. Kwa hivyo watu kwa sasa washike kura, na kama uko na uchungu, leta uchungu wako katika debe 2027, upige hapo hiyo one term yako na two term yako. Lakini kwa sasa wacha tuone kama tutaweza kufanyia wananchi kazi ambao wametupea. Kwa hivyo nataka niseme baba, na hiyo ndio tunashikilia. Hata wakati baba alipoondoka nchini, baadaye uliniona nikiwa Mombasa nikifanya mikutano. Nilifanya mikutano ya jamii ya Wajaluo, jamii ya Waluhya na jamii ya Wakisii. Mzee alikuwa ananiongelesha kila siku. Baada ya mimi kumaliza lazima ningempea ni nini ningefanyika, ninamtumia clips, anaangalia, ananiambia ni hii ndio safari tunaelekea. Tulikuwa tufanye mikutano mikubwa na hatutawacha. Hata hii mkutano ambao tuko nayo mkubwa wa Mombasa wa tarehe 14, 15, 16, sherehe za ODM kufika miaka 20. Nataka nihakikishie Wakenya kwamba nawakaribisha Mombasa hii, lakini mtakapokuja nataka kwamba tukaribishe wageni. Namkaribisha hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa pia mwanachama wa ODM mwanzo mwanzo kule. Mheshimiwa William Ruto aje. Mheshimiwa Kalonzo yeye alikuwa amesema kwamba aje, lakini nataka nimsawishi tu kuja. Hatupigani. Sisi ni nyumba moja. Wewe sasa unakaa pande ile, kuna kiti pande ile inaitwa Wiper, kuna kiti kingine inaitwa Kenya Kwanza, ingine ya ODM. Sasa tunakubaliana kwamba tuje hapa tuitengeneze nchi yetu ikuwe ni nchi ambayo inatamanika na kila mmoja. Hilo ndio nataka kusema. Nataka niwakaribishe kule Mombasa tarehe 14, 15 na 16. Na hawa viongozi wote msikose tafadhali. Mje tusherekee. Hiyo ndio tutaonyesha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahali amelala kwamba tumesherekea miaka 20 kwa kuongoza chama cha ODM.
Alafu kwa sasa ujumbe upi ambao ungekuwa nao kwa wale ambao wako concerned kuhusiana na identity ya chama cha ODM mpaka sasa?
Wale wanataka kujua identity, ni nini ODM. Sisi tunasema kwamba ODM, tunasema tuko tayari. ODM ni chungwa. Haiwezi kuwa ni chungwa limebebwa kwa wheelbarrow, ama chungwa limebeba wheelbarrow, ama limebebwa na umbrella, ama hii ingine sijui ya DCP, sijui alama yake ni gani. Sisi ODM tumebaki kuwa ODM na rangi yetu ni chungwa. Na wageni tunawakaribisha waje. Kama wanakuja tunawapanga. Yule tunapenda tunapea tiketi, Anapeperusha bendera yetu ya ODM. Na mimi mbele nimesema bila kuwa na uoga wowote. Nimesema kuja, nimemuita Mheshimiwa William Ruto kuja, nimemuita Kalonzo kuja, nimemuita yoyote yule mwingine aje, tujenge taifa letu kupitia chama cha ODM. Mimi kama deputy party leader nitasimama na chama changu kivyovyote vile. Sijui chama kingine. Kutoka utotoni mpaka sasa nimekuwa mtu mzima. Kwa hivyo tutatembea. Nimesema Gen Z, unaona watoto wetu wa Gen Z hao ni watu wako karibu miaka 18, 17, 19, 20 kufika 22. Chama hiki kiko na miaka 20. Kwa hivyo kama kuna chama ambacho Gen Z itaweza jengea ama celebrate ni chama cha ODM, kwa sababu kina resonate vizuri sana na miaka yao. Kwa hivyo mtu yoyote ako na taswisho, oh, unajua Wajaluo ndio watavunja chama. Hakuna Jaluo atavunja chama, hakuna Mkisii atavunja chama. Ni mtu binafsi ataondoka, lakini sisi kama wana ODM nataka niwahakikishie, tutahakikisha tumejenga chama hiki, na angalia, muangalie hivi, tutazunguka Kenya hii. Wengine wetu sio waoga. Mahali ambapo tutaambiwa kwamba kuna vita, hapo ndio tunaingia, mpaka tuambie Wakenya ni nini inafaa kufanyika katika nchi yetu. Yale ambayo baba alisimamia kwa miaka yote ya kufungwa jela na kuleta demokrasia ambao leo hii tunajivunia, tutafanya hilo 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 Raila Amolo Odinga alikuwa analitaka kulifanya. Kwa hivyo sisi kama wanachama, najua kwamba kuna wale wanataka kwamba oh, unajua sasa baba ameondoka. Nasema kwamba chama kiko imara. And I want to assure Kenyans that our party, it is intact. Lakini katika nyumba kubwa lazima ujue kwamba watoto wakiwa na sauti nyingi nyingi, utapata wakipiga kelele pande ile, lakini hawavunji nyumba. Nyumba yetu itakuwa kwamba inabaki ni chama cha ODM. Na vijana msijali, mimi nawasimamia katika chama chetu, vijana wetu na kina mama, nitasimama kwa misingi ya chama ambacho kimekuwa nayo.
Tumekuwa tukizungumza naye gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati. Kwa hivyo kwa sasa tutakuwa tukichukua mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea naye ili tuweze kuelezea maneno mengi zaidi kuhusiana na masuala ya jinsi ya kuimarisha chama cha ODM, sio tu katika kitaifa, pia tutakuwa tukimuuliza mengi kuhusu uongozi wa chama hicho na jinsi ambavyo wameweka mikakati ya kuimarisha katika kaunti ya Kisii ama katika eneo nzima la Gusii.
Na gavana Simba Arati ameweka bayana kwamba chungwa litabebwa, chungwa litahifadhiwa, lakini kimtazamo wake chungwa litakuwepo imara mwaka 2027. Ameomba wale wengine viongozi wa chama kualika tarehe 14, 15, 16 kule Mombasa katika mikutano ile ya ODM. Na kwa kweli kabisa kwamba kuna mengi ameyazungumza baadaye ambayo utayapata katika taarifa zetu kuu. Kwa hiyo usikose kuangalia taarifa zetu kuu. Kutoka sasa mimi nasema asante kuweza kutizama, kuwa na mchana mwema.